Wadau wameelezea wasiwasi kuhusu shinikizo zinazokabili sekta ya usambazaji bidhaa, huku wakitoa mfano wa msukosuko wa kimataifa, mabadiliko ya kasi ya teknolojia, changamoto za usimamizi wa rasilimali na mahitaji yanayoongezeka ya uwazi na uwajibikaji. Wakizungumza katika sherehe ya sita ya utoaji wa vyeti baada ya bodi ya mitihani ya taasisi inayohusika na masuala ya usambazaji bidhaa kwa wahitimu wa masuala ya ununuzi na mifumo ya usambazaji, wataalamu wa tasnia hiyo waliwasihi wataalamu walioidhinishwa hivi majuzi kutumia ujuzi wao katika kushughulikia mapengo yaliyoibuka na kuimarisha ufanisi katika sekta hiyo. Wahitimu hao ambao walifuzu katika masuala ya kitaaluma ya usimamizi wa ununuzi na mifumo ya usambazaji walihimizwa kudumisha uadilifu, kukumbatia uvumbuzi na kujitolea kuendelea kujifunza wanapochukua majukumu katika sekta muhimu kwa usimamizi wa rasilimali, utoaji wa huduma na uimarishaji bora wa mashirika husika.
Supply chains are invisible engines that keep economies moving. They connect producers to markets, medicines to hospitals, food to households, and public resources to citizens. When supply chains function effectively, economies grow, institutions perform, and lives improve.
Integrity is more important. It defines who we are. Skills, qualifications, and professional expertise can earn us opportunities, but integrity earns us trust, the foundation upon which lasting success is built.
You are not entering a routine career. You are entering a strategic profession that determines whether hospitals are supplied with medicines, schools are resourced properly, infrastructure is delivered, and public funds are used efficiently.